Karibu katika makala hii inayoangazia mapambano dhidi ya ukatili ndani ya wilaya ya Mkuranga. Mkuranga, wilaya iliyo mithili ya lulu iliyofichika, ikibeba historia na utajiri wa kipekee. Katika kivuli cha maendeleo, kikwazo cha ukatili kimekuwa kikiwakumba baadhi ya wakazi wake, hasa wanawake na watoto. Vikindu Mwandege si jina lake halisi, ni mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 8 aliyefanyiwa ukatili na mama yake wa kufikia. Baada ya tukio hakusita kutoa taarifa kwa mamlaka husika.
Nikapata ujasiri, nikaenda polisi. Nilivyoenda polisi, polisi wakamuita mzazi wangu. Wakamuita mzazi wangu, wakawa wanamuhoji, wanamuhoji, wanamuhoji. Wakamaliza kumhoji, wakaambia mchukue mwanao mrudishe nyumbani, wakanirudisha. Mara ya pili nikaenda polisi, nikaambia polisi nyumbani baba kule mama yangu akufikia kanifukuza. Polisi wakasema hivi, basi hamna shida, baki hapa hapa. Wakaanza wakakaa na mimi, wakaongea na mimi vizuri. Walivyomaliza wakasema hivi subiri, wakampigia madam meneja wa hapa mkuu, wakamuelezea. Nikaongea naye akasema hivi, basi mleteni. Wakanileta, nikakaa siku ya pili, siku ya tatu nikaenda mahakamani. Mahakamani wakaniuliza vitendo nilivyokuwa nafanyiwa nyumbani kwetu, nikaelezea vyote.
Harakati za kutokomeza ukatili zinapamba moto ndani ya wilaya ya Mkuranga.
Lengo ni kuhakikisha Mkuranga inabaki salama, sawa eh? Tunasema kauli mbiu yetu yule mtoto wa Mkuranga, elimu na usalama.
Hii ni moja ya shule zinazopatiwa elimu kuhusu ukatili. Happiness Kikoe ni afisa ustawi wa jamii kiongozi katika wilaya ya Mkuranga. Anasema kutokana na elimu wanayopatiwa wananchi kuhusu madhara ya ukatili, kwa sasa Mkuranga ni bustani ya amani na utu.
Wilaya kama wilaya tuna namna ya kuhakikisha manusura wetu wa ukatili tunahakikisha wanapata huduma stahiki. Moja, tunahakikisha wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pili, tunahakikisha pia wateja wetu wanahudumiwa kwa kadri ya miongozo, kwa maana ya kwamba kama ni mteja wa GBV tutahakikisha kipaumbele ni kuhudumiwa kwanza, kwa maana ya kwamba hata sera ya utoaji wa msamaha kwa ni moja ya kundi ambalo wateja wa ukatili wanahusika hapo, na hasa akiwa mtoto anaingia moja kwa moja kwenye kundi la exemption. Kwa hiyo atapata huduma ya aina ya ukatili aliofanyiwa bila gharama. Lakini cha pili, tunatoa msaada wa kisaikolojia, msaada awali wa kisaikolojia, kwa maana ya kuhakikisha yule mteja wetu au mlengwa wetu au manusura tunamweka sawa kisaikolojia, kwa sababu unajua lile tukio likikutukia hauwezi ukawa katika hali ya kawaida kama ambayo unakuwa nayo kabla hujafanyiwa hicho kitendo. Kwa hiyo pia ni elimu ambayo tunaitoa. Lakini sambamba na hilo, tunahakikisha basi kesi hizo kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi na taasisi nyingine kama mahakama zinaendelea katika mchakato wake, ili basi yule mhanga anakuwa anapata kile ambacho alitakiwa apate, kwa maana ya kupata haki yake. Kwa sababu tunasema haki yake kwa maana ya kwamba yule ambaye ametenda naye anapata haki yake, whether atakuwa amefungwa ama inategemea na maamuzi ya mahakama, lakini hiyo yote tunaitemu kama ni haki ambayo anastahili kupata kwa kile alichokifanya.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Mwinyi wanasema elimu ya ukatili imewasaidia kutambua na kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa.
Kwa upande wetu tumejifunza kwamba unapokutana na changamoto kama hii unaweza ukaripoti katika njia tofauti tofauti, kwa mfano dawati la jinsia, au kwa mfano ukapata mtu amepitia changamoto hii, unaweza ukaripoti kwa mtu yeyote ambaye unamwamini, au hata kupiga simu namba 116 ili kuweza kumsaidia, au ukiwa ni wewe mwenyewe pia unaweza ukapitia njia hizo kuweza kujikwamua katika hilo. Kwa hivyo Sisi wanafunzi kwa ujumla hapa Mwinyi Sekondari tunashukuru sana jitihada za wote ambao wanajitahidi kutupa sisi elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia.
Sisi kama wanafunzi wa shule ya sekondari Mwinyi tumebahatika kupata nafasi hii ya taasisi hii ya ambayo inajishughulisha na masuala ya ukatili wa kijinsia imefika hapa shuleni kwetu kwa ajili ya kutupatia elimu hii, na vile vile sisi kama wanafunzi tumekuwa tukihudhuria katika elimu hiyo ambayo tunatakiwa kuipata. Na vile vile katika suala hili la ukatili wa kijinsia amekuwa akija afisa ustawi kwa ajili ya kutupatia elimu hii ili mradi kuondokewa na changamoto ambazo zinapata baadhi ya wanafunzi ambao wanapata changamoto katika masomo yao.
Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutuletea taasisi hizi, na hakika kweli zinatusaidia na zinasaidia wanafunzi wenzetu.
James Kalinga ni mkuu wa makao ya watoto yatima inayojulikana kama Malaika Kids. Anaelezea namna ambavyo anashirikiana na halmashauri ya wilaya ya Mkuranga katika kuhakikisha watoto wanaoishi ndani ya kituo hicho wanaishi kwa heshima na usalama.
Ninashukuru na furaha kubwa kufanya kazi katika makao ya watoto, hasa kuwahudumia watoto hawa yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Na ninafurahi kwamba tuna uhusiano mkubwa sana na serikali yetu ya wilaya ya Mkuranga, kwa sababu sisi kama wadau wa maendeleo tunafanya kazi ya kuwalea watoto yatima kwa niaba ya serikali. Bila serikali tusingeweza kufanya kazi hizi. Sasa tuko karibu sana na wilaya yetu ya Mkuranga katika maana kwamba wao ndio wanaotuletea watoto hawa kupitia idara ya ustawi wa jamii, na nafurahi kabisa kwamba watoto hawa wako katika usalama mkubwa kwa sababu wanaelewa wako hapa kwa ajili ya nini na nini kimewaleta hapa.
Hakika Mkuranga bila ukatili inawezekana. Karibu Pwani, karibu Mkuranga, kazi iendelee.